Kidogo kusalimie Sheikh Yusuf.
20:12. Sijali, bila presha. Yani hapa tunaenda taratibu kwa raha zako, yani hadi utapata raha, Raha nafsini mwako. Haya, 20:12 anasema mwalimu, kitabu cha Ezekieli nisome.
Wewe msomee.
Haya, inasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Lakini ndimi lakini imefika hapo
Imefika hapa kwamba Mungu amesema nini? Ametupa sabato zake ziwe ishara kati ya nani?
akawapatia nyinyi.
Wanadamu.
Rudia isomo hiyo andiko.
Hajapea Biblia, soma
Mugaka, wacha tusome andiko.
andiko liseme
Msomaji, teremka chini tujue kina nani ya huyu.
Haya, naam.
Alikuwa amekata andiko juu juu, amelipigilia pap. Sasa na mimi ndio Bwana wa Sabato nimekuja. Teremka chini.
Haya, tunateremka. Inasema, lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Ndio. Walifanya nini? Mpe. Kumbe hao waliopewa Sabato iwe ishara kati ya Mungu na wao. Ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya kina nani? Ananiangalia huyu. Waliopewa Sabato iwe ishara kati ya Mungu na wao. Ni nyumba ya nini?
ya Israeli.
Wewe Muisraeli.
Ndiyo, mimi ni Mwisraeli kiimani, maana mwalimu wangu, ngoja nikusaidie kidogo,
Nauliza hivi, kwani hapa hakuna askari wale urudisha watu kwao?
ngoja nikusaidie kidogo mwalimu wangu.
Huyu uko huku kinyume cha sheria.
Yesu, utanisikiza ama utaongea?
Nakusikiza, nimeshangaa kusikia wewe ni Muisraeli na unaongea Kiswahili.
Ndiyo, maana jambo la kwanza, we mwenyewe ni Muislamu na dini ya Waislamu ni ya Waarabu.
Hai.
We Mwarabu
Mpe huyo maiki.
Ninayo?
Mimi ni Muislamu. Kumbe Uislamu sio kabila. Uislamu ni dini. Lakini Muisraeli ni mtu wa nchi ya Israeli. Mimi Muislamu Mkenya. Lakini anasema Waislamu wanaongea Kiarabu. Mimi ni Mwarabu. Mimi namshangaa hiyo anayosoma Biblia. Kuna mtume ambaye ndani ya Biblia alikuwa Mswahili. Kuna mtume Mkisii, kuna mtume Mchina.
Hamna.
Hao wote Biblia ilikuwa ni Kiebrania na ilikuja na Hebrew, na Yesu alizungumza na lugha inaitwa Aramaic language. Inapatikana huko Syria na Turkey. Ndio wanazungumza hiyo Aramaic language. Yeye ni Muaramatic. Ananiuliza kuwa mimi ati ni Muislamu hakunifanyi kuwa Mwarabu. Mwarabu ni kabila kama vile Mkikuyu, na Mwarabu sio bora kuliko Mkikuyu, na Mkikuyu sio bora kuliko Mkisii. Uislamu uko
Umetuweka equal level moja,
iko. Hebu sikiliza kidogo nikuelimishe hapo.
andiko moja,
49:10 Qur'ani.
just only one. Haya, 49,
Usishangae ile mimi Mkenya alafu unafuata Uislamu. Uislamu ni dini, si kabila bala. Lakini Sabato ilikuwa imepewa kabila ya Israeli. Sabato ni ya kikabila. Kama wewe si Muisraeli hufai kushika Sabato. Unipe asiyekuwa Muisraeli anayeshika Sabato. Leo nibatizwe hapo.
Loud and clear.
Ndio.
Haya, 49:10 nasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Safi. Ndio. Kwanza Waislamu wote ni ndugu, haijalishi wewe ni Mkisii, Mjaluo ama nani. Katika Uislamu sote ni madugu. Maadamu tuko Waislamu, hakuna sio huyu ni Mkikuyu, yule ni Mjaluo ama huyu ni nani. Ndani ya msikiti utashangaa, hata wewe vile hujakuwa Muislamu ukaingia msikitini, kitabu watu wajugundue hujakuwa Muislamu, utakuwa umekaa. Kwa sababu msikitini hatuangaliani ati huyu ni nani, ati yule ni nani. Ndani ya msikiti hakuna hiyo tabia ya ubea. Msikitini wewe umekuja kufanya ibada zako, hakuna mtu ana shughuli zako. Wewe ingia, fanya ibada zako, maliza, ondoka, nenda zako. Pale hatuangaliani ati yule ni nani, sijui. Ile si nyumba ya ubea, ni nyumba ya kuabudu Mungu. Teremka chini.
Inazidi na kusema, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu, msizipuuze jambo la kupatanisha.
Ndio. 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 Twende 13.
Aya 13 ninayo inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja, yani Adamu, na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa mbalimbali ili mjuane tu, sio mkejeliane.
Ehe. Enyi watu. Ndio. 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 Na makabila ndio ndio. Ehe.
Hakika heshimiwaye sana miongoni mwenu mbele za Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Ndio. Ni yule. Haya, mpe maiki. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna huyu ni kabila fulani ama ni kabila fulani. Uislamu ni dini ya kabila zote, lakini Sabato ya Waisraeli.
Hakuna kitu kama hiyo. Nikusaidie, namaliza tu aliko nikusaidie.
Toa asiyekuwa Muisraeli atafaa kushika.
66 Isaya 23.
Ehe. Hiyo ni ya baada ya hapa duniani. Wewe unatupeleka mbinguni wewe.
Ndio nakufundisha, maana ndio nakuonesha mbinguni nani atakuwa kule.
Wewe soma. Wewe unatupeleka mbinguni, sisi tuko duniani.
26:23. Tunaenda mbinguni tulize Mungu. Je, Mungu hapa mbinguni tuko ni Wayahudi peke yake watakuja ama ni Waislamu peke yake watakuja?
Hatukatai mbinguni kutakuwa na wengi.
Situlia maandiko yaseme, rafiki yangu.
Isomwe. Isomwe.
Ni sawa? Maana umesema hivi ati Waislamu hawana ukabila.
Isomwe. Hakuna.
Na sisi pia Wakristo sio wakabila, ni dini, ni Kiukristo. Hatuna ya kwamba ati Mkristo Mjaruo, Mkristo Mkuria, Mkristo Mkikuyu.
Imejaa, iko.
Hatuna. Sisi wote unapoenda kanisa la Mungu leo kila kabila. Ufunuo 12, 14, 12 inasema hivi, Injili ya Biblia inahubiriwa kwa kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
Wacha kwanza kusomee hiyo. Wacha kwanza usomewe hiyo umetoa.
Ndio hiyo 66:23 Isaya.
Unasema hakuna kabila, kuna ushaona Mkikuyu yule Jomalia wewe? Vipi wewe?
Amareja Maria kwa Wakorino.
Ama wakaona Mjaluo kwa Wakorino, ulishaona?
Dhubutu.
Ama ona ADC Mkikuyu, Elijah Musakwa.
Ngoja, unaongea mingi mwalimu wangu, ningeomba andiko lisome. Na andiko tunalolisomea hapa ni kuhusu Sabato.
Isomwe hiyo ni shindano.
Wenye wanasikiza wote tunaongelea kuhusu Sabato.
Haya, isomwe.
Waachana hii madini yote, hata Waislamu hawana wako dini moja, mko dini zaidi ya 20. Lakini kuna suna, kuna sijui nini, ni mingi tunazijua.
Gani hizo?
Lakini hivyo hata Wakristo kuna wengi, hata sasa tunaongea kuhusu Sabato.
Gani hizo?
Ni sawa?
Hebu peana maiki.
Kuhusu Sabato.
Sawa. Anasema tuko na dini mpaka 20. Hapa msikiti town tuko na ngapi?
Msikiti ni moja tu, wahid
Hapa. Ukienda Shaban, Shabab ingine moja.
moja tu.
Yaani sisi Waislamu hatuna matatizo.
Swali kidogo.
Hebu kwanza usomewe.
Vile mtu anashiriki msikiti Shabab, mbona ashiriki ya hapa town?
Anashiriki huyu kale wako. Huyu ni wa wapi? Hao.
Huyu ni wa bondeni na anaswali hapa kila siku.
Hebu subiri.
Huyu hapa sio kwa mbali.
Wanaoswalisha, yani wanaoishi pale Shabab ni hawa wanafanya biashara hapa town. Ni hawa wa Somali ambao wanaingia msikiti huu wakati wako kazini mtaani, kwa sababu huwezi toka hapa ukateremka mpaka Shabab na kuna msikiti hapa na unafanya kazi area hii, utaingia ile msikiti iko karibu na wewe. Msikiti haina tofauti, ile iko karibu na wewe ndio unaingia. Na Waislamu, mimi nimetoka Nyeri naingia msikiti leo na swali hapa jioni saa 2 nitakuwa Kapteboa kwa chief na swali hiyo msikiti iko hapo. Nikitoka hapa nikienda Kericho nitaswali hiyo msikiti iko Kericho.
Hata tukienda China
Hata tukienda China, yani hatuna tofauti. Wewe mwezi DA wa hapa, ukienda China kwanza hakuna SDA, utakufa njaa. Soma andiko kwanza, msomee hiyo andiko.
huko unapata Chuanghua. Inasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Ndio. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya
na sabato hata sabato,
na sabato hata sabato.
wanadamu wote watakuja, wanadamu wote watakuja,
Rudia hapo.
Ehe.
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Ehe. Maliza. Ehe.
Siku gani?
Mwezi mpya mpaka mwezi mpya na sabato mpaka sabato.
Sabato hadi Sabato. Wanadamu wote wataabudu wapi?
Unajua hiyo mbele za Bwana.
Na kama wewe si Sabato utakuwa wapi?
Mpe huyo maiki. Kama si sabato itakuwa wapi?
Kulingana na andiko utakuwa wapi?
Na kujibu andiko. Mpe msomaji.
Umeuliza swali. Naam.
Tukisema yaani itakuwa mwezi mpaka mwezi, wanadamu wote wataabudu Mbele za Bwana. Ina maana kila mwezi, mwezi mzima tutaabudu mbele ya nani?
Mbele za Bwana,
Sabato mpaka sabato. Hiyo ni siku saba mpaka siku saba tutaabudu mbele, lakini sio kwamba sisi ni wa
mbele za Bwana, yani kila siku.
Hiyo ni tafsiri yako, hiyo ni tafsiri yako.
sabato.
Lakini Biblia inavyosema ni kwamba mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata unajua, tuelewane Kiswahili.
Hujapewa maiki, hujapewa maiki,
Ngoja mwalimu,
hujapewa maiki.
Hapana,
Mike ni mimi nilikuwa nayo, unaniharakisha kwa nini?
nilikuwa nayo mimi.
Ilikuwa ni ya huyo.
Inatakanga utaratibu tu.
Tulia, kuwa na subira.
Hii microphone sio ice cream bana.
Sio sisi tulikufanya msabato, wewe kuwa na subira. Yaani sabato mpaka sabato haikuambii ushike sabato. Mimi nataka andiko mwanadamu ashike sabato, wanadamu wote washike sabato, nibatizwe. Maana imesema sabato mpaka sabato, ni kama kusema Friday to Friday wanadamu wote watamwabudu Mungu. Ina maana siku zote hizo watamwabudu nani?
Mungu kama Waislamu,
Kutoka sabato mpaka sabato, Waislamu wote huabudu nani?
Mwenyezi Mungu,
Tunaabudu Mungu kutoka sabato mpaka sabato, yaani siku zote saba za wiki, saba kwa saba tunaabudu nani?
Mwenyezi Mungu
Lakini kushika sabato kina nani washike?
Waisraeli.
32, turudi pale pale 35:12 Kutoka.
Kwani sio wanadamu wote, hakuna Waisraeli hapa?
Haya, kitabu ni cha Kutoka, sio sisi. Unajua sasa sio sisi, ni maandiko.
35:12.
35:12 ninayo.
Aha.
Hii hapa inasema hilo sanduku
Ndio. 32:15.
32:15.
31:15 nadhani ama 12.
Aha, inasema kazi itafanywa siku sita.
Aha. Kazi itafanywa siku, unasoma gani?
31:15.
Anza 12.
12 safi. Inasema Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Aha. Mungu akasema na Musa na kumwambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia wana wa Israeli.
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Huyo hayuko hapa, rudia tena.
Hey, tunarudia tena.
Wanakaa shula pale. Ehe.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Ndio. Ehe. Mpe. Mungu anasema kina nani watashika sabato zake?
Wana wa Israeli ndio
Wewe Muisraeli, kitambulisho yako inasoma Israeli kwa kiimani.
kiimani. Maana Yesu alikuwa Mwisraeli na alipokufa alituokoa watu kaitwa imani ya Kristo. Haijaino kabila. Isaya 56:6.
Isomo alafu tuangalie kama wewe Muisraeli kweli.
Yeye mwenyewe saizi ameitwa Mogaka, ameruka, amekataa yeye si Mogaka. Lakini sasa anang'ang'ania kabila wa hapa Kenya.
Yani anakataa kuwa Mkisii, lakini anataka wa hapa Kenya, lakini anataka kuwa Allen Shorori wa Israeli.
Israeli mpaka huko.
Huyo hawa watu, yani unakataa kabila ya nchi yako, unataka uwe Muisraeli.
Bala bin Belua. Aya 56
Netanyahu. Wewe unajua kina Netanyahu wewe?
ama anasikianga story. 56:6.
Ndio.
Haya, hii hapa inasema kitabu ni cha Isaya, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana.
Ndio. Ndio. Aha.
Hawa wageni wanazungumziwa hapa ni wakina nani? Ni Waisraeli.
Wageni, mpe huyo maiki.
No, hatujamaliza hapo, ni Waisraeli.
Wageni wakizungumziwa ni watu wengine, lakini haizungumzii Sabato.
Sawa, sawa. Teremke sasa hapo.
Aha, jina la Bwana kuwa watumishi wake.
Ndio.
Kila aishikaye sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu.
Aha. Ndio.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya swala.
Umepata hiyo mwalimu?
Mimi nimepata.
Kumaanisha kwamba walioshika sabato si Waisraeli peke yake. Kuna wageni walioandamana kwenda kutaka kumjua Bwana vile sisi tulioandamana kutaka kujua Bwana. Na ndio anatuagiza kwamba lazima tuishike sabato tusiivunje.
Kwa hivyo wewe ni mgeni, sio nani?
Nilikuwa mgeni nilipoingia sasa
Wewe ni mgeni, sio nani? Wewe unaingia kundi ya kina nani?
unasoma
Na wageni.
si unisikize.
Hebu nijibu. Wewe umetoa andiko, umegundua kumbe wewe si Muisraeli, bali wewe ni nani?
Mimi ni Mwisraeli, ndio nakualika hata ukue kama mgeni, tuingie katika sabato za Bwana, ubarikiwe, uletwe katika mgeni wa mlima wa mtakatifu wa Bwana.
Yoshua 10:12. Huyu ni Muisraeli.
Hey.
Yoshua 10:12.
Mwisraeli tuko naye live leo.
Ndio.
Haya, 10:12.
Ndio.
Kitabu ni cha Yoshua.
Aha.
Inasema ndipo Yoshua akanena na
Ndio. Ndiposa wana wa Israeli
10 na ngapi?
10 Yoshua ngapi? 10:13. Ana bahati ya
Ndipo jua ikasimama na mwezi ikatulia.
andiko linaenda kumtoroka. 10:12, 13 pale.
Rudi naona. Si hapo. Mbona inatoka? Yoshua ngapi?
Hebu kwanza soma Ufunuo 3:9 alafu nitatoa hiyo ya Yoshua.
Itarudi tu saa hizi.
Ndio naitafuta.
Kompyuta bana, kompyuta imehang lakini
Yoshua 7:12 imeingia. Imeingia.
safi kabisa.
Unajua hata lakini hakuna kompyuta kali kama akili. Imemtafuta huyu, imegoogle mpaka ikapata. Soma andiko.
Ilikuwa inahitaji tu kuupdateiwa.
Ndio.
Inasema hivi, ndiposa wana wa Israeli, ni mwana wa Israeli huyu.
Aha. Ndiposa huyu amesema ni nani? Huyu ni Mwisraeli. Sasa amekataa kuwa Mkisii. Ndiposa wana wa Israeli.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Aha. Wana wa Israeli hawawezi kusimama. Ndio unashindwa hata kusimama mbele ya adui zako.
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Kwa nini? Waisraeli mpe. Kumbe Waisraeli wamelaaniwa na nani?
Wamelaaniwa kwa nini?
Rudia tena, kwa nini sasa ni yako?
Anzia juu. Nataka sasa
Msomaji anauliza wamelaaniwa kwa nini?
Naam.
Ili andiko alisoma Ezekieli 20:12. Hiyo hapo ndipo laana zenyu zinaanzia.
Hata hapo 11 inasema Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Mpe. Kumbe Waisraeli wamelaaniwa kwa sababu wamevuja nini?
agano.
Mpe huyo maiki tuangalie agano gani wamevuja.
Ndio hiyo maana mwanadamu lazima awe mkosaji. Hata wakati ulikuwa hujamjua Mungu ulikuwa chini ya laana. Unapokuja utubu unasamehewa.
Nani? Mimi sijawahi kuwa chini ya laana. Mpe huyo maiki, msomaji.
Nipo
Ni agano gani walivuja ili walaaniwe? Ezekieli 20:18.
Ezekieli 20:18.
Ndio. Kumbe huyu kalaaniwa. Ungekuwa Mkisii ungekuwa na laana, lakini wewe ni Mwisraeli umelaaniwa, umebeba laana.
We.
Soma andiko.
Njoo katika Uislamu bana upate sitara.
Aha. Ndio.
Inasema kisha nikawaambia watoto wao jangwani.
Aha. Ezekieli 20 soma 12 pia.
20:18. Haya, 12 inasema 12 hii hapa tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Aha. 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 Ndio. Ndio. Aha. Lakini
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, hawakuenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo, kama akizitenda, na sabato zangu walizitia unajisi.
aha. Ndio. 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 Kama ndio. Mpe. Kumbe wamelaaniwa kwa sababu walinajisi nini?
Sabato zangu kama wewe sasa ulikataa sabato ya Mungu, sasa hii laana inakuandama.
Mimi si Mwisraeli. Mimi si Mwisraeli.
Maana Mungu alipea watu sabato ili iweze kuwatakaza, na ili hali kama unajua ufuati sabato vile kupeleka mbinguni ya kuonesha, ujue bado laana imekukalia.
Mimi si Mwisraeli.
Ujue jukumu wanadamu wote, rafiki yangu kwa ndani. Hiyo utahepa, hiyo utahepa, hiyo utahepa.
Siko kwa mimi sija nishika sabato. Sija mpe huyo maiki uone ni hepe. Unataka kuhepa sasa, tucheze hide and seek, tuanze kujificha.
Brekicho.
Sasa angalia bilikicho, najificha kabisa na nakuacha wewe ukiwa ndani ya laana. 5:12 Kumbukumbu la Torati.
Haya, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Anasema sitahepa, hiyo na hepa na nakwepa kabisa.
Haja kujua.
Ndio.
Haya, inasema ishike siku ya Sabato
Aha. Uishike siku ya Sabato, uitakase
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
siku sita.
Fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Aha. Aha. Mshikie maiki, ni kweli ama si kweli?
Sabato ni ya Bwana Mungu wangu kabisa
Hiyo ni kweli ama si kweli? Teremka chini kabisa.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwana wao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako,
Wewe ndio, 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 ni kweli. Hawafai kufanya kazi, ni kweli kabisa.
kabisa kabisa, wazi alichojificha
Andiko liko sawa sawa. Teremka chini.
wala punda wako, wala mnyama wako wowote,
Hata kuku asifanye. Teremka chini.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Hata mgeni asifanye kazi siku ya nini?
kwa Sabato.
Kabisa, si ndio?
Naam,
Teremka chini.
ili mtumwa wako na mjakazi wako vile vile kama wewe, nawe utakumbuka
Wapumzike. Ndio. Wewe unashika Sabato, utakumbuka ya kuwa
ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
mpe anayeshika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wapi?
katika nchi ya Misri tulikuwa huko wanadamu wote, ndio tukakombolewa tukafikishwa katika nchi ya ahadi.
Wewe ulikuwa Misri. Wewe maliza andiko, imaliza andiko.
Unajua mwalimu wangu, ngoja, unasema unataka kukoroga, unataka kukoroga.
Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza andiko.
Sawa,
Amesema alikuwa hizi Misri. Huyo wakati wa Musa huyu alikuwa hai.
Misri.
Huyu ako na miaka 30 na kitu 40, alikuwa Misri huyu.
Unatudanganya yani mchana peupe.
Anaongea uongo hadharani. Yule anashika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa Misri, na hakuna hata babu ya Mkisii alikuwa Misri, wala wa Mkikuyu wala wa Mkenya, sote hatujawahi kuwa Misri. Kwa hiyo
Hey.
tumaliza
maliza andiko.
Haya, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Ndio, ndio sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Mpe anayeshika Sabato kwa sababu alitolewa wapi?
mwalimu wangu, unajua kuna mambo ya juu na ningependa nikufundishe. Kutoka 20 mstari wa 8.
Isomwe.
Ndio.
Bado itarudi pale pale. Ukisoma 21 inarudi kwa wana wa Israeli.
Inaitango merry go round.
Unazunguka pale pale tu.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita saba, lakini anayeambiwa ni nani? Anza moja.
Teremka na andiko
Haya, acha tuteremke nayo.
Mteremka naye.
Haya, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Wewe ndio, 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 ndio.
11.
Haya, 11 inasema maana kwa siku ya sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Haya, mpe.
Ningekufundisha hii mwalimu. Sabato tuko nazo tu katika awamu ya tatu. Awamu ya kwanza Mungu mwenyewe ndiye aliumba Sabato, akaambia wanadamu wapumzike wakumbuke uumbaji. Sabato ya pili, baada ya Wanaisraeli kupelekwa mateka, wakafanyishwa kazi. Ndio Mungu akapanga mambo ya kwenda kuokoa akitumia Musa. Akaenda akawakomboa, akawaleta jangwani. Ndiposa akawapea Sabato waweze kukumbuka. Hiyo ni ya pili. Sasa tuko Sabato ya tatu. Tunakumbuka Yesu alipokuja akafa kwa ajili ya maisha yetu na akatukomboa.
Andiko, andiko.
Yesu ni Bwana wa Sabato.
Umesema Sabato ya tatu ni kukumbuka Yesu alipokuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndio hiyo.
Andiko.
Ndio hiyo, tulia.
Amegawanya Sabato vifungu tatu. Ametengeneza huyu. Amejua hili ya Wayahudi na amekumbuka yeye si Myahudi, maana akiwa ni Myahudi amelaaniwa, na ukilaaniwa jikoni.
Luka 13:10.
Yesu hata hajawahi shika Sabato. Akishika Yesu Sabato naenda kanisani. Leo unanibatiza. Yesu hajawahi shika Sabato na hajui Sabato.
13:10 kitabu ni cha Luka. Inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke.
Huyo ni Yesu. Alikuwa anafundisha katika nini?
Sinagogi ya Sabato.
Siku gani? Mbona hakuwa Ijumaa?
Mbona sio Ijumaa?
Hata sisi tunafundishaga misikitini siku ya Sabato.
Saa ngapi?
Au ushaenda msikiti ukakuta umefungwa?
Ijumaa. Sasa Yesu ni Bwana wa Sabato, hiyo tusipinge.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Yesu ni Bwana wa Sabato, na ili ujue ukweli, soma 12:14 Ufunuo
Subiri kwanza. Haya, chukua umsomee.
14:12 Ufunuo.
Kabla umsomee, msikitini hatuendagi hata siku ya Sabato.
Tumalizana na wewe.
Tunaenda kila siku.
Kila siku na tunafundisha huko kama Yesu. Tena Yesu anafundisha msikitini, wewe unafundisha kanisani. Unafuata nani? Wapi andiko moja watu wa kanisa wasike Sabato, ama Sabato ikashikwa ndani ya kanisa?
Tena hata Yesu kushika Sabato alikuwa Myahudi, Mwisraeli.
Unibatize. Na wala hakushika, alifundisha siku ya Sabato, sio kwamba alishika Sabato.
Na
Yesu hajawahi shika Sabato na hajawahi fuata Sabato kama sheria. Hakuna kitu kama hiyo.
kama anaijua andiko atupe leo.
Atupatie usome hiyo ya Ufunuo.
Haya, amesema Ufunuo 14. Haya, 14:12. Haya inasema
Alafu huyo mtu tutampeleka kwa Netanyahu, huyo lazima apelekwe Israeli. Huyo ndio achoke kwao.
tunakufanyia deportation.
Nyinyi ndio mnatufanya tunakosa uchumi, tunapangiwa budget Kenya, chakula inakosa kututosha. Kumbe mmetoka Israeli mmejaza Kenya hapa. Mtarudi kwenyu.
Na ana stakabadhi.
Na kitambulisho yake inasoma Mogaka kutoka Suneka, alafu anatuambia ni Muisraeli.
Haya, inasema
Ule naye na ukabila ataharibikiwa kabisa. Soma andiko.
haya hapa
Sabato ni ya ukabila, na lazima tukitaja Sabato tujue lazima tutataja ukabila, kwa sababu Sabato ni ya kabila ya Waisraeli.
kabisa.
Na kama wewe si Muisraeli, na Sabato ya tatu ni ya mwanamke anaitwa G. White, na ndio anafuata huyu. Ndio.
Subiri, subiri hiyo inauma. Ngoja tusome andiko moja moja. Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa ndipo alipo na subira watakatifu washikao nini?
Amri ya Mungu.
Sabato ni amri ama si amri?
Sio amri sasa.
Ati amri 10 za Mungu ni amri.
Sio amri. Mpe huyo maiki.
Goja, goja. Amri 10, amri za Mungu siko kitabu gani?
Mpe tusome. Tusome tuone kama ni amri. Andiko, tusizungumze. Kwa nini unataka nitumie mate na wino upo?
Wewe unataka kuconfuse watu. Amri 10 za Mungu, Sabato ipo ama haipo? Swali.
Haipo sasa, mpe.
Sasa ngoja, Mungu anabadilika ama abadiliki?
Anabadilisha.
Mungu anabadilika ama abadiliki?
Anabadilisha.
Mungu wenu, lakini Mungu wetu abadiliki, maana anapeana amri zake ni za milele na milele.
Wa Biblia. Mpe maiki nitoe ushahidi. Ushahidi nitoe.
Unasikia? Amri za Mungu rafiki yangu asibadiliki.
Peana maiki msomaji, chukua maiki. Wewe unaongea, si maandiko. Nataka nitoe ushahidi. Mpe nitoe ushahidi.
Wewe unatoa mimi.
Mimi.
Mungu anabadilika. Haya, tupe Mungu anabadilika huyo.
Alibadilisha Sabato 31 31 Yeremia. Wewe wapi?
Nishatua. Nishatua. Inasema angalia siku zinakuja, asema Bwana.
Ndio. Aha. Hii ni mpya, hii hujawaiona. Na nitakuonesha hata Sabato ikitoka Saturday inaruka mahala ingine. Wewe tulia hapo huko kwa baba wa Sabato, mimi ni baba yao kwa Sabato. Nitakuonesha ikihama. Teremka chini.
Tulie upate dosi kamili kamili.
Ndio.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Agano ambalo Mungu anasema anafanya agano jipya na wana wa Israeli. Agano la mwanzo walivuja, lilikuwa agano la Sabato wakavuja. Mungu anafanya jipya. Sikiliza vitu.
Subiri,
Kuna mambo yataka tuelewane hapa.
Mpe mic. Chukua.
Amri za Mungu ni agano ama ni sheria?
Ni sheria na ni agano.
Agano.
Sabato ni agano.
Ni agano la milele ama ni agano la kubadilisha?
Hilo la kubadilisha.
Kama agano la milele, Mungu anabadilisha milele kumefika ama bado?
Mpe huyo maiki. Msomaji, kwanza tumuoneshe akibadilisha.
nipo.
Twende Waibrania 4:4.
Kitabu ni cha Waibrania 4:4.
Waibrania 4:4.
Haya, ninayo mwalimu wangu hii hapa.
Alafu tunang'ang'ania hii Sabato, nataka ulete Myahudi.
Hii Sabato sifari kuwa nang'ang'aniana na Mkenya. Sabato si ya Wakenya, waletwa Wayahudi hapa tujadiliane. Soma andiko.
Inasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Ndio. Kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba,
akaziacha kazi zake zote.
akaziacha kazi yake zote.
Na hapanapo
Nadhani tutamaliza baada ya dakika 20. Hapa saa 11 hapo ndipo tunafunga mkutano. Ama sivyo Ali Bilali? Saa 11 inatosha, sawa? Kwa sababu ya pia kupatia nafasi wale ambao wanafanya kazi masaa ya jioni. Soma andiko.
inasema na hapanapo hawataingia rahani mwangu.
Ndio. Aha. Ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani kuingia kwa sababu ya kuasi kwao,
Aha. Ndio. Walikosa, waliasi hiyo sabato zamani. Aha.
aweka tena siku fulani.
Mpe Mungu akabadilisha akaweka tena siku.
Amebadilisha akaweka tenda siku fulani kwamba amebadilisha.
Amebadilisha sabato ikawekwa siku nyingine,
Haya, Waebrania hiyo hiyo 4:9.
ile tisa nyingine hiyo.
Aya, inasema
Wewe kwanza swali, wewe ni mtu wa Mungu ama si mtu wa Mungu?
Mimi si mtu wa Mungu.
Wewe si mtu wa Mungu.
Hata wewe si mtu wa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Si kweli.
Kwa nini?
Mpe.
Si mpe swali.
Umeuliza kwa nini? Natoa andiko.
Kwa nini? Wewe mbona si mtu wa Mungu? Mimi ni mtu wa Mungu.
Mpe nijibu.
Napeana andiko langu lisomwe.
Mpe nijibu.
Tulia. Wewe, mimi ni mtu wa Mungu.
Wacha nijibu kwa nini si mtu wa Mungu.
Unisikia vizuri? Wewe utajibu baadaye.
Sawa.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Hiyo mshikilie.
Na watu wote wako hapa ni watu wa nani?
Sio wa Mungu.
Kama si watu wa Mungu, heri mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Waebrania 4:9.
Haya, soma ile 9 alafu tumuoneshe watu wa Mungu ni kina nani. Huyu ni wa wapi? Yeye mwenyewe si mtu wa Mungu huyu. Soma andiko.
sisi hapo ni ukiuliza unajibiwa.
Mimi najibu andiko kwa andiko, sio kwa maneno matupu. Hapa hakuna mtu wa Mungu hata mmoja hapa. Soma andiko.
Ukiitisha unapewa.
Ndio.
Inasema
Wewe na wewe usilete wasanii. Teremka chini.
basi imesalia raha ya Sabato.
Ndio. Aha.
Tena
Basi imesalia raha ya Sabato.
Ndio. Aha.
ya nini?
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Aha. Mpe.
Kwa watu wa Mungu.
Aha.
Kama wewe si mtu wa Mungu, hauna raha ya Sabato rafiki yangu.
Mpe tusome andiko.
Wale watu wa Mungu wako na Sabato, na ndio raha inatupea.
Andiko moja.
Na furaha nikiwa ndani ya Yesu rafiki yangu.
Mpe huyo maiki tusome andiko moja.
Bwana asifiwe.
Andiko moja, msomaji.
Tulia, tulia, njoo.
Tulia, andiko moja ya mwisho. Andiko ya mwisho.
Njoo.
Kumbe raha ya Sabato imesalia kwa watu wa nani?
Watu wa Mungu.
Akasema yeye ni mtu wa Mungu kwa kutumia nini? Mdomo.
Mdomo wake,
Akasema hawa ni watu wa Mungu kwa kutumia nini?
Mdomo wake.
Sasa Biblia ituambie, Biblia iseme watu wa Mungu kina nani ambao raha ya Sabato imesalia kwao?
Tulia. Naam.
Zaburi 135 andiko la 4. Hawa watu wa Mungu.
Sikiliza vitu sasa.
Andiko linatafsiriwa kwa andiko. Wewe wa wapi?
Kitabu ni cha Zaburi mwalimu.
Sikiliza watu wa Mungu.
Zaburi
135 andiko la 4.
100, tulia.
Ali Bilali.
Just relax.
Ndio.
Relax yourself.
Elekeza huko. Ehe.
Haya, inasema 135 andiko la 4 inasema
Ehe. Andiko la 4. Nataka shindano ikiingia ionekane. Ehe.
kwa sababu Bwana,
Ndio. Pole pole. Kwa sababu Bwana ndio
yani Mungu, amejichagulia Yakobo
amejichagulia Yakobo.
na Israeli na Israeli na Israeli wawe watu wake hasa
Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Kumbe watu haswa wa Mungu kila nani?
Waisraeli, sio huyu wala sisi.
Sio nani? Wewe si mtu wa Mungu. Kumbe raha ya Sabato imebakia kwa kina nani?
Yakobo na wana wa Israeli.
Rudia tena.
Inasema
Shindano imeingia hiyo.
tulia, relax.
Rudia tena.
Haya, kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo, yani ni Mungu mwenyewe amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa.
Ndio. Aha. Yakobo. Ndio. Ndio. Hapa ni Wakenya ama sio Wakenya?
Hapa ni Wakenya bana,
Kumbe watu hasa wa Mungu ni kina nani?
Waisraeli
Na ndio imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Waisraeli, watu wa Mungu.
Ambao ni watu wa haya koeshi.
Haya.
Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai Jumapili itakayofuatia tutakuwa hapa hapa na muhadhara wetu. Kesho Mungu akipenda tutakuwa free area kwenye muhadhara inshallah. Kwa ajili ya muda, na naona tayari muda wa kazi umefika, kwa hivyo singependa tupoteze muda mrefu, tungependa tuweze kufunga mkutano wetu kwa siku ya leo hapo, na inshallah Mungu akipenda siku nyingine tutakuwepo. Sheikh Yusuf, unasemaje?
Tunafunga kwa dua kama ulivyosema, ni hivyo kwa sababu ya pia ni masaa ya kazi ya jioni, lazima tupishe nao ndugu zetu wapate riski, watafute riski yao wakati huu wa jioni. Ila pia tunatia dua kwa sababu ya nchi yetu. Dua hii ni kipindi cha uchaguzi, ni wakati ambao tunahitaji Mungu zaidi. Unajua wakati wa uchaguzi vile inakuaga. Kwanza tumswalie Mtume, Allahumma swali ala Muhammad wa ali Muhammad, rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kuifuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuiepuka.
Amin. Amin. Amin.
Tunaiombea amani nchi yetu ya Kenya kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Amin. Amin.
Kila mwenye kuvuja amani ya nchi Mwenyezi Mungu amweke mbali.
Amin.
Mwenye kukubali amani ya nchi Mwenyezi Mungu amlete karibu.
Amin ya Rabb.
Tunaomba ombea wote wanao dhamini na wanao sapoti kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atie baraka katika shughuli zao.
Amin.
Kuna wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie shifa.
Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Allah.
Kuna wale ambao vijana ambao wanatamani kupata wake wazuri, Mungu awape wake wazuri. Wale ambao wako na wake already, Mwenyezi Mungu awabadilishie wawe wema, awapatie na watoto ambao ni watoto wema.
Amin ya Rabbal alamin. Amin. Amin.
Tunaombea iza na ushindi dini ya Uislamu.
Amin ya Rabbal alamin.
Tunaombea wahadhiri wetu elimu yenye manufaa na tupatiwe nguvu ya kuzidi kutangaza Uislamu.
Amin. Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Kila ambaye anatoa dhululu yake kwa ajili ya dawa, Mwenyezi Mungu amrudishie maradufu.
Amin ya Rabb.
Anayetoa kwa ajili ya mtu ambaye ameingia katika dini, Mwenyezi Mungu amjalie kuwa ni sadakatul jaria.
Amin ya Rabbal alamin.
Wanaojenga misikiti, Mwenyezi Mungu awajengee nyumba peponi. Pia ndugu zetu ambao wanatafuta riziki za halali, Mwenyezi Mungu awabarikie riziki zao.
Amin ya Rabb.
Kuna mzee wetu ambaye ametusaidia na viti hapa, akatusaidia akatukilimu mpaka maji.
Amin ya Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnyweshe maji siku ya Kiyama, amnyweshe maji ya peponi, asijalie akapata kiu katika kisimamo cha Kiyama.
Amin ya Rabbal alamin. Amin. Amin.
Pia ndugu yetu ambaye pia amekuwa mkarimu akasema tunaweza pitisha waya yetu ya stima tukapeleka kwake pale tukavuta umeme.
Amin ya Rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu ambarikie, amjalie kuwa ni miongoni mwa wenye kufutiwa madhambi zao, ampatie jana yake.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Allah.
Na kila ambaye anashiriki katika support yoyote ya dawa, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, amjalie maradufu.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin.
Na pia tunaomba Mwenyezi Mungu pia atulinde sisi wahadhiri na atupatie elimu yenye manufaa, atulindie familia zetu, watoto wetu, ajalie washikamane na dini yake.
Amin ya Dhal Jalali wal Ikram. Amin. Amin ya Allah. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin ya Rabb. Sallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Haya, kwa hivyo mpaka kesho pengine filieri tupatane huko, na wengine tupatane siku ya Jumapili Mungu akipenda.